Basi karibu sana, Mungu wetu akubariki siku ya leo. Namshukuru Mungu jioni ya leo, naamini kwamba Mungu ametupa uzima, amekuhifadhi, amekutunza, amekulinda. Namshukuru Mungu, ni Mungu anayestahili siku zote kuabudiwa na hata kuheshimiwa. Leo hii nimetaka tu nikufunze ndoto zitatu ama nikusaidie kuelewa ndoto zitatu ambazo unapoziota zinakuashiria ya kwamba una heri. Neno heri ni blessed, umebarikiwa na unaenda kutajirika, unaenda kufaulu kwa kila kitu unachokifanya. Elewa kwamba mara nyingi Mungu atazungumza nasi kupitia ndoto, atatufunulia mambo mengi kupitia ndoto. Sasa, ndoto ya kwanza ambayo inakuonesha una heri, unaenda kufaulu. Wakati wote umejikuta umeota ama utakuja kuota ndoto hii, unaona uko kwenye ndege, ndege inatua. Unaona ndege inatua. Uko ndani ya ile ndege wewe, ndani ya ndege. Kisha ndege ile plane, ndege inatua. Basi una heri. Una heri. Kwa nini? Inamaanisha umefika unakopaswa kufika. Umefika kwenye destination yako. Kwa hiyo katika maisha yako, maybe ulikuwa unakumbwa na mambo mengi, changamoto nyingi, ukajikuta umeota ndoto hiyo, basi ni ndoto ambayo inakuashiria unaenda kutokea, unaenda kufaulu. Kile ulichokuwa unafanya, usikate tamaa, hata kama haikuwa inaridhisha, usikate tamaa, maana tayari umeshatoka kwenye msukosuko, umetoka kwenye mawimbi, kwenye dhoruba, umefika kwenye nafasi yako. Ile ndege inapo land, kumbuka kwamba itasimama, kisha abiria watashuka. Sasa inakuonesha ile kuland, tendo ile kutua, basi umetua kwenye nafasi yako maishani. Kwa hiyo una heri, shukuru Mwenyezi Mungu. Ndoto ya pili, unapoota unaona umeketi kwenye bustani ama unatembea kwenye bustani, unaona maua yanayopendeza, unaona yani yale mandhari inavutia. Ile mandhari inavutia, uko mahali pazuri, maua yanapendeza, majani ni mabichi, yani panapendeza. Hata wakati mwingine kwenye ile bustani ukaona mtiririko wa maji ama ile waterfall, unaona waterfall, basi mwana wa Mungu una heri, una heri. Mwenyezi Mungu anaenda kukufanikisha, anaenda kukuweka kwenye nafasi ambao kila kitu utakachokifanya kitakubali. Chochote utakachofanya kitakuwa na mvuto, kitapendeza, kitavutia. Kama ulivyoona yale mandhari, ndivyo itakavyokuwa maisha yako. Utaona vitu vinapendeza, vitu vinavutia, na maisha yako utajaa furaha. Hata watu pale nje watashangaa, ni lipi hili linaloendelea kwa maisha ya huyu mpendwa. Ni ya maana sana kuzingatia mambo hayo. Kwa hiyo unapoona upo kwenye bustani, ndoto ile ni nzuri. Ndoto nyingine, unapoota unaona upo kwenye, unapanda ngazi, unapanda ngazi ama ile stairs ya ghorofa, unapanda ngazi ama upo ndani ya lift, unaona uko kwenye lift, basi ni ndoto nzuri, inakuashiria mafanikio. Utaenda kufurahi, utaenda kufaulu maishani. Ndoto nzuri, neema ya Mungu itakuinua. Kisha ndoto ambayo itakuwa ya mwisho kwa leo, unapoota umeketi na babako ama mama, Mnaongea mkifurahi. Umeketi na baba ama mama au wazazi, na unaona unafurahia, wanakusemesha, alafu unaona moyo wako ukiwa umefurahi, mnacheka nyote pamoja. Ndoto hiyo inakuzungumzia unaenda kufaulu. Mashauri na muongozo ambao wazazi walikupa, malezi waliokupa, basi waenda kula matunda. Unaona mnacheka na wao, mnafurahia kabisa, wanakusemesha, moyo wako na raha, basi nakuonesha kwamba utafanikiwa, utafaulu, maana wewe ni mtu mwenye kusikiza mashauri na kuyafata. Umesikiza kile wakuu wako wamekueleza na ukaiweka kwenye matendo, kisha unapata kile unachotaka. Usipuuze kile nachokufunza, zingatia. Mtumishi wa Mungu, ndio nimeota hizi ndoto, nitafanya nini? Uwe wa dini tofauti na dini ya Kikristo. Mungu wetu ni Mungu asiye na ubaguzi. Unachopaswa kufanya ni kufanya dua. Mshukuru Mungu kwa mpango alionayo maishani mwako. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusudi lake maishani mwako. Chukua nafasi, funga na kuomba. Funga na kuomba, mshukuru Mungu. Haijalishi unapitia nini, mshukuru Mungu tu na utaona makubwa. Barikiwe sana mpendwa mtazamaji, asante kwa kunitazama, asante kwa kutazama Ndoto TV. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii, kulike na hata kushare, na Mungu atakubariki. Tukutane kipindi kingine. Shalom, una heri.